Sasa tunaingia kwenye uchangiaji. Tuanze na Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, atafuatiwa na Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Rwakatare.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nipende kutoa pongezi za dhati sana kwa Mheshimiwa Lukuvi pamoja na naibu wake, mtani wangu, mama yangu Angelina Mabula. Wizara hii imefanya kazi kubwa sana, kazi ambayo leo hii inakwenda kuifanya hata mjadala katika wizara hii uwe rahisi sana. Lakini kipekee sijui walikuwa wanaipendelea sana Lushoto, maana waziri amekuja Lushoto mara mbili, lakini na naibu wake pia amekuja mara mbili. Sasa lakini naamini ni katika uchapakazi, hasa baada ya Mheshimiwa Lukuvi kuchezewa ngoma ya Mdumange kule Mnazi, naona hata kasi ya utendaji imezidi kuongezeka. Mheshimiwa Spika, wizara hii imefanya kazi nzuri sana. Tukianza katika mabaraza ya ardhi, sisi kwetu tumebahatika kufungulia baraza la ardhi na tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tumepata pia mwenyekiti. Ziko changamoto chache lakini ambazo naamini ziko ndani ya uwezo wa wizara. Ya kwanza ni kwamba bado watumishi sio wa kutosha katika eneo hili, kwa maana kwamba tunaye mwenyekiti na karani peke yake. Kwa hiyo tulitamani tupate angalau na katibu muktasi wa kumsaidia japo hata kuandika hukumu. Lakini pia kuna tatizo la usafiri. Kama unavyofahamu, migogoro mingi ya ardhi iko vijijini. Kwa hiyo inawapasa waweze kusafiri kwenda maeneo ya site kwa ajili ya kupata ushahidi na kadhalika. Kwa hiyo mabaraza mengi hayana usafiri na wanatumia zaidi kwa wakurugenzi wa wilaya, lakini pia kwa DC kwa wakati mwingine. Kwa hiyo tunakuomba pia katika eneo hili ulitizame huko mbeleni waweze kupatiwa usafiri. Lakini lingine tumeona pia kuna changamoto ya elimu katika mabaraza ya kata na vijiji, huku ambako kesi ndiko msingi wa kesi ndiko unakojengwa. Huku kuna changamoto kubwa sana ya kwamba wale wajumbe wa yale mabaraza ya vijiji na kata hawapati uzoefu wa kutosha kwa maana ya uwezeshaji kielimu. Kwa hiyo ni kuombe sasa katika wizara yako uweze kupanga semina mbalimbali katika mabaraza haya ya kata na vijiji ili waweze kuzichambua na kuzinanii hizi kesi katika maeneo yao. Lakini lingine nikija katika halmashauri yetu ya Lushoto, tuna tatizo la uhaba wa wapima. Hatuna mpima kabisa, kiasi kwamba tunapokuwa na shida ya upimaji ni lazima tuazime kutoka wilaya ya jirani ya Same Kilimanjaro ama katika wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo ningekuomba sana uangalie eneo hili nalo tuweze kupata wapima ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nikupongeze. Miongoni mwa ofisi chache ambazo umezitaja za mikoa ni pamoja na ya mkoa wa Tanga. Tunakushukuru sana. Tumekukabidhi ofisi pale eneo la Chumbageni karibu na kijiji cha maarufu kwa kijiji cha 21. Ofisi nzuri ya kisasa. Naamini katika mikoa yote Tanga ndio tumekukabidhi ofisi ambayo ni nzuri na ya kisasa. Lakini pia tunashukuru kwamba mafaili tayari yaliyokuwa yanayohusu mkoa wa Tanga takriban mafaili 3000 yaliyokuwa kanda kule Kilimanjaro yameshahamishwa mkoani. Kwa hiyo sasa tumefarijika. Pia umesema kwamba wananchi kule wilayani hawana sababu ya kwenda mkoani, hati hizi utazishusha katika ofisi za ardhi za wilaya waweze kuwapatia wananchi. Kwa hiyo tunakuombea sana kwamba jambo hili nalo linakwenda kuondoa adha kwa wananchi kusafiri pasina sababu, lakini pia linakwenda sasa kuifanya urasimishaji wa ardhi uwe rahisi zaidi, kwa sababu naamini huduma hii itafika vijijini. Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo ningependa sasa nishauri kwa upande wa wizara yako ni swala zima la uanzishaji wa Real Estate Regulatory Authority, mamlaka hii ya kudhibiti eneo hili la upangishaji na uwekezaji katika ardhi na nyumba. Hili ni jambo muhimu sana. Tunatambua kwamba kuna maboresho ya sera ya ardhi yanafanyika. Kwa hiyo tungeomba kwamba swala hili la uboreshaji wa sera liende kwa haraka zaidi ili baadaye sheria na yenyewe iweze kutungwa tuweze kuwasaidia Watanzania. Watanzania wengi wanapata adha katika wanavyolipa kodi.
Kodi zinaanzia kuanzia miezi mitatu, miezi sita na mwaka, sio wote ambao wanaweza. Haswa kipindi hiki ambacho tuna crisis hii ya corona, utaona kwamba wananchi wengi wa vipato vimekuwa vya shida, wanapata shida kubwa sana katika kulipa kodi za nyumba. Kwa hiyo nikuombe sana hii mamlaka ya nyumba na upangishaji ni muhimu sana. Ni jambo ambalo litakwenda kutua mzigo mkubwa sana kwa wananchi wa kawaida, lakini haswa pia hata watumishi, sababu mtumishi analipa ujira wake kwa mwezi, lakini analazimika alipe kodi ya miezi 6 au mwaka. Kwa hiyo nikuombe sana katika eneo hili utusaidie, lakini kipekee nimpongeza sana msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz, Nasibu Abduli, ameweza angalau kwa mwezi huu kulipia takriban wananchi 5,000 kodi ya miezi japo mitatu. Kwa hiyo ni jambo ambalo naliona lina ugumu, ndio maana hata watu wenye nafasi mbalimbali wanaliona kwamba wanaweza wakasaidia katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi. Huo ndio ulikuwa mchango wangu katika siku ya leo. Asante sana. Naunga mkono hoja 100%.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi.